Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi ambaye umetuamini na kutupa dhamana ya kuweza kukupa habari popote ambapo zinatokea na wewe unazipata kutokea kwetu. E bana, mimi ni Rehema Kavishe na nipo hapa kuhakikisha kwamba unaendelea kuzienjoy na zote kali ambazo huwa tunakuletea. Mezani kwangu bana, mimi nipo na habari ambayo inamhusu kocha mkuu wa Simba. Amekuja na malengo mengine kabisa ya tofauti kwa msimu huu. Unaambiwa kwamba kocha wa Simba Patrick Aussems amesema ili aweze kutetea kibarua chake ndani ya kikosi hicho amepanga kutwaa mataji manne ambayo yatapooza hasira za mabosi wake na mashabiki wa timu hiyo baada ya kutolewa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kocha huyo amepanga kutwaa mataji hayo baada ya hivi karibuni kikosi hicho kutupwa nje kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na UD Songo ya Msumbiji kwa sheria ya bao la ugenini baada ya kutoka sare ya bao 1-1 kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar. Mataji hayo ambayo Aussems anayetaka ni taji la Ligi Kuu Bara ambalo wamelichukua msimu uliopita, lakini pia kombe la SportPesa, kombe la shirikisho FA pamoja na kombe la Mapinduzi. Aussems ametuambia kwamba kwa sasa hesabu zake zote ni kuhakikisha kwamba anatetea ubingwa wa ligi ikiwa ni sehemu ya kipengele cha mkataba wake pamoja na kuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo ikiwa ni baada ya kushindwa kutimiza moja ya malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu. Kitu kilichopo mbele yangu kwa sasa ni kuona hatufanyi tena yale yaliyotokea ama yaliyojitokeza katika mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tunatarajia kufika mbali lakini hesabu zikagoma. I mean walitarajia kufika mbali lakini hesabu zao zikagoma. Kwa sasa malengo yangu ni kutwaa kila taji na sitanii kwenye hilo. Ninajua nitafanikisha baada ya kutolewa huku kwenye Ligi ya Mabingwa. Hayo aliyasema kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems. Ndo kama hivyo. Mkataba wake ulimwambia kwamba hakikisha anachukua mataji yote ya FA, Ligi Kuu, SportPesa na kufika mbali katika hatua ya Ligi ya Mabingwa. Lakini Ligi ya Mabingwa tayari ameshindwa. Sasa ili awapoze mabosi wake na mashabiki wake na kutetea kibarua chake, anatakiwa achukue kombe la shirikisho, achukue SportPesa, achukue Ligi Kuu na Mapinduzi ili aweze kuwapa moyo mabosi wake waendelee kumwamini kuendelea kufanya kazi katika klabu yake hiyo ya Simba. Sports Lady Ray Kavishe na achia ngazi, dondosha maoni yako kutuambia kwamba je, Aussems anaweza kuchukua vikombe vyote vinne kama ambavyo ametaraji yeye kwa jinsi mnavyoona Simba wanavyofanya? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha una share na kulike. Nikutakie tu wakati ule mwema.